Kumbuka mizigo kufikia saa hii.
Amestopisha nikamka, amestopisha mpaka redio chini. Kamwambia wewe mguu inawaka moto.
Niliwaambianga endeni tu mbele, mkakataa. Nikawaambia wanaume, sisi tunajua kukimbia. Nyinyi mnajua hii kitu, endeni mbele. Hii kitu tukitoka tu town ilianzia tu hapa.
Wacha town Kabete, ni kama mawe ilikuwa katikati ya mguu. Amepiga bump pale Mountain View, mawe ikakata mguu. Akaisikia, akakuja polepole, akafika Uthiru, akakanyaga.
Safari imekuwaje?
Ile manager wako
Kwa majina naitwa Margaret Wangusi.
Ndio.
Nilikuwa natoka Nairobi naenda Kakamega.
Angalia kamera.
Nilikuwa natoka Nairobi naenda Kakamega. Tulikaa katika station ya Guardian kwa sababu walisema jamu ilikuwa mingi kwa barabara, kwa hivyo gari hazikuwa zinafika kwa haraka.
Kuanzia saa ngapi?
Nilikuwa hapo kuanzia saa 2:30 ya jioni. Wakasema gari itaingia by saa 4, lakini tumekaa hapo mpaka asubuhi saa 9:30 ndio gari ikaingia, ikatoka saa 10. Tumetembea vizuri, lakini tulifika mahali tukasikia kitu inanuka kama tile. Tukaambia driver, driver akapumua kidogo, akatulia kidogo, lakini hata yeye akaona inaendelea. Ikafika mahali ndio akaiweka kando. Kutoka ndani ya gari tulipata moto inaungua, nini, tile inaungua. Sasa ikabidi hatuna maji, tunatafuta maji, watu hawana maji, ikabidi tutoe mabag zetu ndani. Sasa tukakuwa tuko ile rush ya kutoa vitu ndani, tukitupa mabaka nje, tukitupa nje, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu hakuna mwenye amepata injury. Ni gari ndio imechomeka kabisa, yote imeungua.
Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa saa 12:30 asubuhi.
Ndio.
Tunaelekea kufika Nakuru.
Na sasa safari ni hadi wapi mwisho?
Tunaenda Kakamega.
Okay.
Asante.
Haya, karibu.
Mimi naitwa Cornel Omondi, driver wa Guardian. Mimi nimekuwa tusafiri jana usiku, magari zikachelewa. Nimekuja kuchukua gari saa 9:30 Nairobi. Hii gari imetoka safari ikafika Nairobi na ikageuzwa ikatupeleka abiria Kakamega. Kufika St Mary's, dereva wa Dreamline amejaribu kuni overtake na akaniambia, "Wewe dereva, kuna nini? Wewe dereva." Aliniambia tu, "Wewe dereva, iko nini?" Hakuniambia chochote. Kumbe gari imeshika moto nyuma na haniambii. Mimi nimefika mbele nikasikia sauti, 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 nikasikia tire burst. Nikasimama. Moto kumbe inaendelea kuwaka kwa tairi ya mguu ya nyuma ya mwisho ya tairi. Na mvua inanyesha, sikuweza kuona hiyo moto mguu ya nyuma. Imebidi nisimamishe kando, najaribu kuzima moto, kuzima fire extinguisher, napiga mpaka ikaisha, mchanga nimeweka, moto ikanizidi.
Ilikuwa saa ngapi?
Saa 10 karibu na 12.
Ndio. Na kuna majeruhi wowote?
Hakuna mtu amejeruhiwa, tumetoa mizigo yote, abiria wote wakatoka salama. Hakuna mtu ameumia. Gari ndio imeungua.
Imechukua muda gani ndio mkakuja sasa kwa rescue waendelee na safari?
Tumejaribu kupiga simu ndio watu wa fire brigade wa Nakuru wakakuja. Wakakuja wakazima hiyo gari.
Asante.
Kwa majina ni Justus Nzioki. Tulikuwa na mbili ngali ya kutoka Nairobi tukielekea Kakamega. Tukielekea upande wa Nakuru, ikawa ni kama brakes zilianza kuleta shida, ikaburst tairi moja ya nyuma. Ile ngali kuegeza kando, hapo ndio ikaanza kushika moto.
Mlikuwa mmetoka Nairobi saa ngapi na mlikuwa mnatarajia kufika saa ngapi?
Ngali kwanza ilichelewa kutoka Nairobi, ilikuwa tutoke saa 4, tukatoka Nairobi saa 9:30. Hivyo ndio tumefika hapa mwendo wa saa 12 ukielekea, ndio ngali imeshikia moto hapo. Yeah.
Kuna mtu yoyote ambaye ameumia?
Hakuna mtu yoyote amepata majeraha. Tumeweza kujinusuru, tukatoa vitu yetu yote kwa mbuti, vitu yenye tulikuwa nazo kwa ndani ya ngali tukatoa.
Abiria mlikuwa wangapi?
Abiria tulikuwa takriban ikielekea 50, 40 something.
Na mnaelekea wapi?
Tunaelekea Kakamega.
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 Haya, asante sana.
Kwa majina naitwa Elfas Tima, mkazi wa Vihiga. Nilikuwa Nairobi kazi. Kwa bahati mbaya tukangoja, nilikata gari yangu saa 4, nikitarajia nitafika Vihiga saa 10 asubuhi. Bahati mbaya ama bahati tunaweza sema ni kwa jam, gari ikaharibika kidogo, mguu ikawaka moto. Nayo ilipowaka hivyo ikabidi tumetoka, tumekatisha safari kwa muda usiojulikana. Sasa ndio hivi ndio gari tumepokea.
Gari ilishika moto saa ngapi?
Gari ilishika moto mwendo wa saa 12:30.
Ndio. Na ni wapi hapa mmefika ndio gari ikapata moto?
Hapa karibu na Nakuru inaitwa
Soysambu.
Soysambu. Yeah.
Na gari ilikuwaje katika safari wakati mlikuwa mnakuja?
Gari ilikuwa mzuri sana, lakini ni shida ilitokea kwa njia tukikuja.
Kwa majina?
Majina yangu naitwa Violet Wafula, natoka Western. Nilikuwa natoka Nairobi naelekea Kakamega.
Imekuwaje safari?
Safari ilifaa tuanze saa 4.
Ndio.
Kwa bahati mbaya magari zikachelewa, tukaanza saa 9:30 ya asubuhi ikielekea saa 10.
Ni wapi hapa gari yenyu imefanyika nini kwa kufikia leo hapa Nakuru? Gari imefanya nini?
Tuliingia tu gari tukakuja vizuri. Kufika Uthiru gari ikatoa kitu huko nyuma kama ya kukatika. Tukakuja hivyo tu, baadaye huko nyuma kukalipuka. Kukalipuka moto.
Ngoja brother, kufikia wapi?
Hapo katikati sijui panaitwaje.
Asante.
Asante.